Kati ya safu za milima ya Livingstone iliyobarikiwa madini ya chuma ya Liganga na Mchuchuma, mawimbi yanayovuma mpaka fukwe za mto Ruhuhu.
Jalelo mlongo wangu.
Mpaka fukwe za mto Ruhuhu hadi ziwa Nyasa, ziwa lenye samaki watamu aina ya mbasa. Hii ni 88.6 Rafiki FM. Wewe ni rafiki wa kweli.
Na huu mwendelezo wa igizo hili ili kupinga na kutokomeza imani potofu.
Nisee bwana mheshimiwa, hapo mimi nimekuelewa sana, ila naomba upunguze lawama, kwa sababu kuna kazi nyingine ulinipatia juzi juzi hapa nimeifanya, yani kidogo nife, yani risasi imepita kwenye sikio, yani kidogo tu pie, yani kidogo nife mheshimiwa. Kwa hiyo we amini tu, mimi kazi yako ndaifanya kwa bidii, na pia nitakuletea hicho kitu ambacho ulikuwa unakitaka.
Usiwaze kuhusu hilo. Mimi ninachotaka ni kazi, sawa eh?
Okay.
Nakuaminia.
Na hiyo kazi nitaifanya yani kwa uzuri kabisa, yani usijali kuhusu mimi mheshimiwa. Hichi kitoto kisumbufu hichi. Tulia, tulia, tulia. Madili mengine kama waheshimiwa wanatupatia madili ya kibabe haya. Ila tulia, tulia. Tulia kitoto. Tulia. Tulia, tulia. Tulia.
Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Na unataka nini kutoka kwangu?
Nataka nini?
Unataka nini?
Nataka kiungo kutoka kwako.
Kiungo?
Kwa sababu pia wewe ni dili.
Mimi ni dili?
Ndio.
Mbona mimi sijui kama mimi ni dili?
Wewe ni dili. Mimi nataka kiganja tu, kiganja tu nimpelekee mheshimiwa, lengo akamilishe kazi yake.
E Mungu wangu, kwani unakuwa na roho kinyama kiasi hichi?
Hapana, mimi nikitumwa kazi nimetumwa kazi na inabidi niitekeleze kweli.
Mimi sio dili kakaangu. Naomba uniache, nisamehe.
Tulia, tulia, tulia.
Mimi kama watu wengine.
Weka mkono hapo nikate kiganja.
Kakaangu, naomba unisamehe sana.
Mimi siwezi kukusamehe kwa sababu mimi nimeshaidiwa bonge la hela. Siwezi kukusamehe mimi.
Hapana kakaangu. Kuwa na roho ya kibinadamu.
Lazima niondoke na kiungo. Hapana, we ni dili, we ni dili.
Mimi ni dili?
Ndio, we ni dili.
Mimi ni dili kivipi?
Wewe ujioni wewe mweupe hivyo, yani mimi nataka kiungo tu, kimoja tu, nataka kiganja tu.
Kakangu, naomba nisamehe.
Niko serious, sikuachi.
Najua ulivyofanya hivyo umelazimishwa kakangu.
Hapana, hapana. Hebu weka mkono hapo nikate kiganja. Tulia, tulia. Asante kwa kunipa kiganja chako.
Baada ya tukio lake katili, moja kwa moja walienda kwa mganga.
Na huko mambo yalikuwa hivi.
Naona amerudi tena. Okitengo, Okitengo. Nafurahi sana kuona mko serious sana. Inabidi kuwa jasiri ili kukamilisha mambo yako. Asante. Naona kiungo. Ila niwatake radhi kidogo.
Mganga, tunashukuru kiungo tunacho tayari, mpatie.
Naam, kiungo ni hiki hapa. Kwa hiyo nategemea tu tutafanikisha jambo letu.
Samahani, naomba nilaze kidogo. Kuna tatizo kidogo limejitokeza. Kuna mabadiliko.
Tatizo?
Inahitajika viungo viongezeke. Hiyo ni amri. Hiyo ni amri ili mambo yenu yaweze kukaa sawa. Hili jambo ni kubwa sana.
Mganga.
Kiongozi, inakuwaje hapa?
Basi
Fanyeni haraka, fanyeni haraka, mizimu itachukia. Fanyeni haraka, ongeza kiungo.
Ndugu yangu.
Kiongozi, nilikwambia vitu kama hivi, angalia sasa mambo yanakuwaje.
Si uliniambia. Kwani kazi haijafanyika?
Kazi imefanyika, sasa maana yake tena inakuja kuongezeka tena vitu vingine. Unafikiri mtihani gani?
Unajua wewe unakosea sana. Unanilaumu mimi, afu kumbuka mimi nakusaidia wewe kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa hiyo mganga kashasema tunapaswa kufanya, haina haja ya kulaumiana. Hebu twende tumtafute tena yule jamaa ili atuongezee kiungo kingine, kwani alikoweka huo mwili satakuwa nakufahamu.
Yawezekana, lakini kumbuka mimi
Hakuna cha lakini, hebu twende.
Baba mimi nachukia wale wanaoamua albino kuwaua, viungo vya kuvichubua. Baba mimi nachukia wale wanaoamua.
Mungu
Nimekutafuta, yaani nimekutafuta bila mafanikio, nimekutafuta mno.
Wamenikata viungo vyangu mama, na wakaniambia mimi ni diri. Eti mimi ni diri mama.
Mungu wangu jamani. Oh, mwanangu sio dili, wewe ni dili wapi mwanangu? Hebu mwanangu ngoja kwanza, ngoja tuende hospitali, ngoja tuende hospitali kwanza. Ila lazima haki itendeke, lazima haki itendeke. Baba Kalunde anapenda sana hela yule mwanaume. Anapenda sana hela. Ngoja, kwa sababu huko alikoenda ndio amemkuta haya. Lazima aje aniibie, atakuja niambie. Mwanangu twende hospitali.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki, kumbe maadui, wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui.
Mabosi vipi? Mbona kama mmeniita mnataka kuniongezea mkwanja nini?
Juma, sikiliza Juma. Sijawahi kufanya kazi na wewe ukafanya upuuzi kama uliofanya siku za hapa karibuni.
Mbona unanikolomea mkuu?
Sio na kukolomea. Hivi wewe umesoma darasa la ngapi? Una elimu gani wewe? Nilikwambia yule binti umuue, wewe umefanya nini?
Lakini mheshimiwa, kwenye kazi zote za Juma zilikuwa nazifanya.
Nani mheshimiwa wewe? Ungelijua mimi mheshimiwa ungelinda maisha yangu.
Sawa mzee Katope.
Kiongozi, mi sioni kama kuna haja ya kumkoromea huyu kijana kwa sababu haya yote iliyataka wewe mwenyewe ndio ambayo amevuruga kila kitu.
Sasa naona na wewe ubongo wako haujitambui. Naona haujitambui. Mimi napambana kwa ajili ya maisha yako na unahatarisha maisha yangu, ila unasema ila mimi ndo tatizo, si ndio?
Hey, mko chini ya ulinzi. Bila shaka mnatambua mimi ni Afande Efrat na mnafahamu kile mlichokifanya. Naomba wote nyanyua mikono juu, geuka geuka geuka, kaa vizuri.
Na huu ni mwisho wa igizo letu. Asante kwa kushiriki pamoja na sisi kuendelea kukataa imani potofu na kuzitokomeza kabisa.